Barabara kabisa. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Fire Online TV, ni mwaka mwingine tena na ni siku nyingine tena na wakati mwingine tena, kipindi hewani ni Duru ya Hadhira, kipindi chenye dhamira ya dhati kabisa ya kuonesha mazuri, changamoto, hali kadhalika mafanikio mbalimbali katika jamii. Leo katika Duru ya Hadhira tunakuja kukuletea tukio kubwa na muhimu la kustajabisha kutokea hapa Nyegezi, maeneo ya Mwanza. Endelea kusalia mimi naitwa Chifu, nyuma kama niko na Dan, lakini pia director wangu ni Samson Bahati. Kipindi ni Duru ya Hadhira. Endelea kusalia hapo hapo uweze kunufaika, kuburudika, hadi kadhalika kuelimika. Hii ni Fire Online TV. Sambamba kabisa, sambamba kabisa, mtazamaji wa Fire Online TV, kama ambavyo nimekuahidi hapo awali kwa kipindi cha Duru ya Hadhira, leo tumetua ndani ya Nyegezi hapa stendi ya mabasi ya mikoa mbalimbali, ambako hapa shughuli za usafirishaji zinakuwa zinaendelea kufanyika, na kumbuka tu ni mwaka mwingine, mwaka 2024, shughuli mbalimbali zikiendelea kufanyika katika eneo hili ikiwemo shughuli zile za usafirishaji, hali kadhalika shughuli za ujasiriamali, wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wanatafuta kipato cha kila siku katika kukidhi maisha yao. Naam, barabara kabisa mtazamaji wa Fire Online TV, kama ambavyo nimekuahidi hapo awali, kipindi hewani ni Duru ya Hadhira, na niko na baadhi ya wajasiriamali wadogo wadogo, wasafirishaji wa abiria katika stendi hii ya mabasi ya Nyegezi. Naam, natamisha jina lake nani na anashusha nini hapa Nyegezi? Naitwa nani?
Okay, mnaitwa Eric.
Na pengine kwa ufupi zaidi, kuingia kwa mwaka 2024, mwaka mpya, mambo yapi ambayo unatarajia kuyapata kwa mwaka huu?
Ah, yako mengi.
Kama yapi?
Mengi, kuna masuala mengi kama masuala ya uchumi, masuala ya biashara, nini kila kitu yani kwa ujumla.
Na pengine labda pengine kwa mwaka ambao maisha 2023, changamoto zipi ambazo wewe kuzipitia katika shughuli yako hii ya usafirishaji hapa katika stendi ya Nyegezi?
Ah, changamoto sio nyingi sana, ila kwenye kazi siku zote changamoto hazikosekani. Maana kuna changamoto nyingi kama masuala nauli kupanda, mafuta kupanda. Sasa hivyo kidogo ndio zinatupa shida, kwa sababu kama sisi tunakuwa na matajiri zetu tunapelekea labda mikataba nini kila kitu. Sasa tunapokosa saa nyingine tunapata changamoto, matajiri hawatuelewi kwamba yani matajiri in short hawajui kwamba mafuta yamepanda wala nini.
Na pengine kuhusiana na changamoto hiyo, unaiambia nini serikali ya awamu ya sita chini ya Dkt. Samia Suluhu Hassan juu ya changamoto hizo ambazo wenyewe mnapitia kama wajasiriamali wadogo hapa stendi ya mabasi Nyegezi?
Tunachomwambia labda tunachomuomba afanye tu kitu kimoja, kwamba sisi wajasiriamali wadogo wadogo ajaribu kutuangalia, atuangalie kwenye masuala mengi kweli, kwa sababu tunapita changamoto sisi. Kuna masuala labda masuala ya leseni za biashara hizi, masuala, kuna vitu vingine ambavyo kama vimetokea juzi, tunalipia sehemu pa kupaki nini. Sasa vitu vingine yani hivyo unakuta ni mzigo, unakuta mafuta yanapanda, kila kitu unakuta sisi yani sijui hata nikwambieje.
Na pengine kwa ufupi zaidi, mjasiriamali hapa anasema kwamba serikali inaombwa kulegeza bei za mafuta ambazo ni kikwazo kwao. Kwa hivyo serikali waangalie kwa jicho la tatu wajasiriamali hawa, hususan katika sekta hii ya usafirishaji. Niko na mwingine hapa ni dereva wa pikipiki, atatueleza anaitwa nani hapa pengine. Bana, inakuwaje?
Eh bana, safi.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Aise, mimi naitwa Jibaba.
Bana, unatuambia nini kwa mwaka 2024 kuingia mwaka mpya? Nini ambacho unatarajia kwa mwaka huu?
Kwa mimi natarajia mambo mengi sana. Mambo mengi ambayo natarajia ni kuhusu kuiboresha kazi yetu ya nani ya usafirishaji. Ndio.
Na pengine kwa mwaka ambao umekwenda kupita mwaka 2023, kulikuwa na changamoto ambazo umeweza kuzipitia, ni kama zipi unaweza kuzibainisha kwa mtazamaji pale aweze kuzijua?
Changamoto ni nyingi mno, yani nyingi sana. Changamoto katika kazi yetu tunazozipata ni kama hizi, yani unaweza ukawa na abiria wako ambaye labda ni wa permanent. Abiria wa permanent hajui kama mafuta yamepanda au yameshuka, anaweza akakuagiza vitu ukatumia pesa yako ukampelekea vitu, afu baadaye akakwambia pesa nitakupatia baadaye. Hiyo baadaye ya kutafuti wiki nzima, wiki, mwisho wa siku mwezi, afu mwisho wa siku anakuwa ni abiria wako, mwisho wa siku unampoteza kabisa kwa sababu ya sijui kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Yani hapo ndo nakuwa sielewi.
Naam, sasa pengine labda ajue changamoto hizo ambazo mnazipitia, unaiambia nini serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya changamoto ambazo mnazipitia? Mwambie sasa pale Daktari Samia Suluhu Hassan pale Fire Online TV.
Kwa mimi naiambia serikali iweze kusimamia swala zima la bidhaa hususa kama mafuta, sukari, Mara kwa sasa hivi tulipo hapa, yani kila kituo cha sheli unakuta sometimes kina bei yake ya mafuta. Sasa hatuelewi bei rasmi ni ipi. Kwa hiyo unakuta kituo hiki kina bei hii, kituo hiki kina bei hii. Kwa hiyo hatuelewi bei rasmi ni ipi. Na hususan masuala ya nani ya labda sukari. Sukari na yenyewe tena unakuta duka hili na bei hii, duka hili na bei hii. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiomba kwa ujumla kwa serikali ya awamu ya sita hii kwa mwaka 2024 labda ingeweza kufuatilia bei hizo zikawa ni sare. Ndio.
Naam, shukrani sana Fire TV Online kutoka hapa maeneo ya stendi ya mabasi ya Nyegezi, na wasafirishaji hawa wa pikipiki wameweza kuweka wazi changamoto mbalimbali ambazo wanazipitia na kuiomba serikali ya awamu ya sita kuweza kufanya mabadiliko katika changamoto hizo ikiwemo bei ya mafuta na bidhaa mbalimbali ikiwemo sukari. Chief, bado nimesalia hapa maeneo ya stendi ya mabasi ya Nyegezi kutoka hapa jijini Mwanza. Bado tuko hapa inakusalia na Fire Online TV. Mimi ni Chifu kabisa mtazamaji wa Fire Online TV, bado tumesalia hapa stendi ya Nyegezi na tuko na baadhi ya wafanyabiashara mbalimbali ambao wao wanatafuta mkate wa kila siku, na lengo kuu ni kueleza changamoto mbalimbali kuingia mwaka huu 2024. Niko na mfanyabiashara hapa. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Unaitwa nani hapa?
Mimi naitwa Eric Daniel hapo.
Na unajishughulisha na nini hapa eneo hili?
Mimi nasukuma mkokoteni tu hapa hivi.
Na pengine tumeona mwaka mpya umeingia huu. Nini matarajio yako mwaka mpya huu 2024?
Matarajio yangu kwa mwaka mpya huu nilikuwa natarajia tu kwa huu mwaka nifanye malengo mazuri ambayo yalinipita kwa mwaka jana ambao umenipita huu.
Na pengine kwa ufupi zaidi ni changamoto zipi ambazo hapa eneo la usafirishaji hili stendi ya Nyegezi unazipitia kwa shughuli yako hii ambayo unaifanya?
Kwa shughuli yangu hii ambayo naifanya nilikuwa naomba tu hata serikali tusaidie tu tunaingia ndani tu na sisi tuingize hata mizigo ndani hapo. Kwa sababu si huwa tunaishia hapa hapa nje hapa hapa na hatuingii ndani, hatukubaliwi yani kuingia ndani hapa, haturuhusiwi.
Na pengine kitu ambacho kinakwamisha kuingia humo ndani na kujihusisha na shughuli hii, kitu gani ambacho kinakwamisha hapo?
Yaani hapo siwezi kujua kama utaratibu wao walioweka hapo hivi.
Na pengine kwa ufupi zaidi hapo ndani masuala ya ushuru na nini yapo vipi kwa upande wenu?
Yaani hata mimi nisipoeleza mengi sana, yupo mkubwa wetu hapa ambaye anaweza kuelezea, hata akisogea hapa na yeye anaweza kuelezea hapa hivi.
Naam, shukrani kabisa mtazamaji wa Fire TV. Tuko na mwingine hapa, bwana yakwaje?
Kama kawa.
Bwana fresh kabisa. Bwana, changamoto zile ambazo mnazipitia kama wajasiriamali hapa katika stendi ya mabasi ya Nyegezi.
Sisi tunahusika na mambo ya matoroli haya hapa. Sasa katika matoroli sisi haturuhusiwi kuingia ndani mpaka tufikishe mzigo pale getini, ndio wale wa ndani wale wabebe wapeleke ndani, kwa sababu hizi haziruhusiwi kuingia ndani.
Na pengine kitu kipi ambacho kinapelekea nyinyi msiruhusiwe kuingia mle ndani? Kitu kipi ambacho kinakwamisha hilo swala?
Kinachokwamisha hiyo swala ni kwamba hizi zikiingia ndani wanasema zinaleta jamu kwa abiria, ina maana zinakuwa kwenye kupishana, ile kupishana pishana hizi zinakuwa kubwa, kwa hiyo ndio maana zinatakiwa zile ndogo ndogo.
Na pengine kwa ufupi zaidi, nini ambacho unaiambia serikali ya awamu ya sita chini ya Dkt. Samia Suluhu Hassan pia katika changamoto hizo, kipi ambacho serikali unaiambia kuweza kurekebisha ama kuongeza katika swala zima la ujasiriamali hapa stendi ya mabasi ya Nyegezi?
Sisi tulichokuwa tunaomba ni kwamba na sisi turuhusiwe kuingia ndani, kwa sababu hizi hapa zenyewe kuanzia stendi ya zamani ile tulikuwa tunaingia ndani vizuri na tunapishana na abiria vizuri, ila tulikuwa tunaomba Mama Samia atusaidie hata sisi wenyewe tupate kupata kipato ili tuingie ndani, kwa sababu kuna mizigo inashuka huku nje, wanataka tuwabebee sisi, ila ukifika pale getini wanakataa kwamba hizi zisiingie ndani ili wabebe wale ndio wapate riziki. Sisi hatupati riziki vizuri.
Naam, shukrani sana, shukrani kabisa.
Shwari brother.
Bwana, hii ni Fire Online TV na duru ya hadhira. Leo tunaelezea changamoto mbalimbali za wajasiriamali wadogo katika stendi ya mabasi ya hapa Nyegezi, na dhamira kuu ni kueleza wazi wazi changamoto ambazo wanazipitia, lakini pia Online TV. Ulikuwa unatazama kipindi cha duru ya hadhira ambako leo tumeruka kutoka hapa maeneo ya stendi kuu ya mabasi Nyegezi, maeneo haya ya Mwanza. Na katika duru ya hadhira leo tumechambua changamoto mbalimbali za ujasiriamali hususan wafanyabiashara usafirishaji wa bodaboda hapa katika stendi kuu ya mabasi ya Nyegezi Mwanza. Na wameweza kueleza changamoto mbalimbali ikiwemo kupanda kwa mafuta, lakini pia kuingia ndani ya stendi ya mabasi hawaruhusiwi. Kwa hivyo wakaweka wazi kwa serikali changamoto zao waweze kuzitatua kwa mwaka wa fedha huu 2024 hali kadhalika 2025. Na hayo kwa machache na mengine mengi tuyapata hapa katika duru ya hadhira Fire Online TV. Mimi nilikuwa ni Chifu, director wangu ni Samsoni Bahati, lakini pia nyuma kamera niko na Dani. Hii ni Fire Online TV, duru.
Ya hadhira endelea kusalia hapo, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kama Fire Online TV. Kwa sasa hivi sina la ziada kutokea ukanda huu wa Mwanza, stendi kuu ya mabasi Nyegezi. Chifu, sina la ziada.